Lakini niwaombe viongozi wenzangu serikalini, hili liwe fundisho kwetu. Tusikubali tena kubinafsisha vitu ambavyo ni vya msingi katika nchi. Tulibinafsisha ndege zote zikaisha, tumekuja kuanza upya. Tukabinafsisha treni, tumekuja kuanza upya. Tulikuwa na meli ambazo ziliachwa tangu enzi za baba wa taifa, hazipo. Sasa hili liwe ni fundisho. Mimi sitakuwa rais wa maisha, lakini natoa ujumbe wangu kwa wale watakao kuja katika maisha ya leo na baadaye. Hili liwe fundisho. Hata nchi zilizoendelea mashirika yao ya reli hawajabinafsisha, ibaki kuwa ndani ya serikali, na inapokuwa ndani ya serikali, huduma kwa wananchi wanyonge ndiyo itawafikia kupitia hiyo treni na kadhalika. Asanteni sana. Ninyi ndugu zangu wana Arusha na Watanzania, mnafahamu reli ilikuwa imefikia wapi. Reli ilikuwa imefikia wapi? Kama miaka 30, kijana aliyezaliwa miaka 30 iliyopita hakufanikiwa kuona treni hapa Arusha au Moshi au Tanga, maana yake tulikuwa tumefikia mahali pabaya. Zaidi ya hapo, natoa wito kwa Watanzania hususani wakazi wa mikoa hii ya kaskazini kutumia reli hii vizuri ili kuweza kunufaika nayo. Serikali tayari imetekeleza wajibu wake, sasa ni wajibu wa Watanzania wote kuilinda. Ninafahamu kuna wakati nilisikia kwamba palikuwepo na watu wanafanya njama za kuharibu hata reli. Mimi ninawaomba Watanzania wa kanda ya kaskazini na Watanzania mahali pote panapopita treni wahakikishe miundombinu ya treni inatunzwa ili iweze kutuhudumia vizuri, iweze kutusaidia vizuri. Ujio wa treni hii hapa Arusha, uchumi wake utapanda, watu watafanya biashara, hata mamalishe utapeleka vyakula vyako kwa uongozi wa treni pale, na wanaoteremka wenye gesti watapata kwa mpigo. Kwa hiyo ujio huu ni suluhisho muhimu kwa ajili ya kujenga uchumi wa maeneo haya.